Rais Uhuru Kenyatta ameutia saini na kuashiria mswada kuhusu ugavi wa rasilimali, hatua iliyotoa nafasi kwa Wizara ya Fedha kutoa shilingi bilioni 50 kwa kaunti. Hata hivyo, baadhi ya maseneta wanaokutana Kitui wamemkosoa rais kwa mpangilio wa sheria. Elphas Lagat ana taarifa hiyo kwa kina.
Hatimaye ni afueni kwa serikali za kaunti baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha kuwa sheria mswada wa ugavi wa mapato wa mwaka wa 2019 kuwa sheria. Zoezi hili likihitimisha kipindi cha vuta ni kuvute kilichosababisha kaunti kukosa hela kwa miezi mitatu.
Following the enactment and assent of Division of Revenue Bill 2019, our focus as the National Treasury shifts to immediate disbursement to county government. In this regard, I confirm that the National Treasury has disbursed with immediate effect Kenya shilling 50 billion for purpose of the now overdue disbursement for July and August.
Na huku Wizara ya Fedha ikituma bilioni 50 za mwezi wa Julai na Agosti hii leo, mamlaka ya mapato KRA imetoa ilani kwa kaunti kulipa kodi za miezi miwili ambazo wafanyikazi wa kaunti wanadaiwa.
We shall allow the counties to voluntarily remit once they get the money. And should they fail to do that, we have instruments in law that we normally use. We call the emergency notices, where we attach their accounts and collect the money ourselves from those accounts. But obviously, being a very facilitative agency, we will allow them first to remit the money.
Hata hivyo, maseneta wanalalamika kuwa wabunge walienda kinyume na sheria kwa kurejesha nyuma tarehe ambayo mswada wa ugavi wa rasilimali ulichapishwa. Kwenye mwaka wa kifedha wa 2019 na 20, kaunti za Nairobi, Turkana, Nakuru, Kilifi pamoja na Kakamega ndizo zitapokea donge nono la mgao wa kati ya bilioni 10 na 15, huku Tharaka Nithi, Elgeyo Marakwet na Lamu zikipokea bilioni 3.9, 3.8 na 2.5 mtawalia. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.